Lakini kuanguka kwa jengo la ghorofa tatu hata 100 huwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, kwa sababu taarifa, unajua mambo ya kitaalamu huwa hayana kubahatisha. Taarifa zote za uwezo wa ardhi kubeba eneo na we, yani kabla hujapewa kibali cha ujenzi, kwa mfano wa ghorofa, ni lazima upeleke ripoti inaitwa geotechnical report. Ripoti ambayo inaonyesha, wanasema ni uwezo wa udongo kubeba jengo, soil bearing capacity. Ukishapeleka hizo document na michoro yako, ndio unapewa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo kuanguka majengo mara nyingi huwa ni uzembe. Yaani mara nyingi ni uzembe, na uzembe huo kwa asilimia kubwa unatokana na wenye majengo, client, kuacha kutumia wataalamu vizuri, kutumia cheap labor. Yaani wanaona kwamba wakimwajiri engineer akisimamia hii kazi atakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo wanatumia wale wana tabia ya kusema fundi Michael, kwamba mtu tu kwa sababu ana uzoefu, anamekaa hapo, anafanya kazi. Mimi nimeshashiriki KARIAKOO kwa majengo mengi sana. Unakuta mtu wengi, matajiri wengi kule wanafanya kazi kwa bidii, lakini wengi unakuta hawakukaa sana shuleni. Kwa hiyo unakuta hawachukulii sana umuhimu wa wataalamu. Wao wanachoangalia zaidi ni kusevu gharama ya ujenzi. Kwa hiyo na usiposhirikisha wataalamu kwa asilimia kubwa lazima unaweza kupata matatizo. Na kuna bodi nyingi, kwa mfano kuna CRB ambao wanashughulikia wakandarasi, lakini kuna ERB wanaoshughulikia maengineer, lakini kuna municipal engineer ambao wanakagua. Na kila stage ya ujenzi ukianza kuchimba tu anakuja municipal engineer. Ndio utaratibu huo, kukagua ulichochimba ni sawa, msingi wako uko sawa kulingana na mchoro wako. Ukiweka nondo anakuja kukagua nondo umezipanga sawa, ana sign, wana sign, wana sign, wana sign. Na ndio maana kama mtakumbuka kwamba miaka 2006 na 7 itokeaga matatizo kama haya, ikaundwa tume, ikagundulika magorofa zaidi ya 100 yana shida, lakini magorofa hayo hatujui imekuwaje, kwa sababu inakuwa mchakato wake ni mgumu. Mtu kajenga gorofa lake alafu unamwambia hajafuata standard, na wakati taratibu zote, kila procedure ana sign, ana sign, kwa sababu watu wakimpeleka mahakamani atakwambia mimi hili jengo langu nimefuata taratibu kila kitu, kwa hiyo unamshtaki nani? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa sisi wananchi tuzingatie, na pia wananchi inabidi tuwe walinzi wa, tujilinde wenyewe. Yaani mimi nikipita nyumbani kwako, hata kama hakuna mkaguzi wa serikali aliyopita, nikiona unajenga kitu ambacho sikielewelewi, nitoe ripoti. Kwa sababu structure zote zinazofeli huwa tayari kuna viashiria, na sio tu viashiria vya kitaalamu, hata mtu tu wa kawaida mtumiaji, yani hata nyumbani kwako tu unaona hapa panavuja, hapa kuna crack. Jengo halianguki mara moja tu from nowhere. Linaanza kuanguka taratibu sana, linaanza kucrack, mara linaanza kutilt, lina bendi kidogo. Kwa hiyo sasa mtu unakuta unatumia mazoea mazoea. Kuna magorofa mengi tu ukipita unasema mpaka unaogopa kuingia ndani. Lakini watu wapo wanafanya biashara.
Limepinda.
Kwa hiyo tusiachie tu jukumu la serikali kusimamia vitu. Sisi wananchi wenyewe tuwe proactive. Kwa mfano mimi tu niwape mfano. Kuna siku moja nilikuwa Uingereza. Tulikuwa tumekaa kwenye nyumba. Sasa kuna mzungu mmoja jirani, bibi wa kizungu gorofani anatuona. Akaja kutuuliza, hivi nyinyi mnafanya kazi gani? Mbona naona tu? Hatukumjibu. Tukamwambia mama, mbona unatuuliza maswali yanakuhusu nini? Akaenda kutushtaki kwamba kuna watu wanakaa pale sielewi wanafanya kazi gani. Ikabidi tutoe maelezo kama tunafanya nini. Kwa hiyo sisi sasa Tanzania unaweza ukawa umekaa unaona mtu anajenga, anakosea, unaona hiyo that is not my business. Lakini kumbe kila mtu anatakiwa awe anatoa taarifa ya kama kuna kitu kinaendelea. Kwa mfano hii gorofa kuna taarifa ambazo sio rasmi. Inasemekana kwamba kule chini walikuwa wanafukua fukua base ambazo bado taarifa hazijatoka.
Bado.
Walikuwa wanachimba base kule, wanaongeza basement. Na hakuna mtaalamu yoyote, yani engineer yoyote ambaye anaweza karuhusu kitu kama hicho. Haiwezekani. Kwa hiyo hao ni mafundi tu wanakubaliana na client kwamba bwana tuongeze tuongeze tuongeze, wanaficha pale watu hawaoni, lakini kuna watu wanakuwa wanaona. Naam.
Najua taratibu za kupandisha ghorofa ni taratibu zinafuatwa sana. Wakati kila process inabidi uripoti mamlaka zije zikague na nini.
Yes, yes.
Vipi kuhusu kufanya marekebisho? Nimeona nilijenga ghorofa langu ghorofa tatu, bwana nimegundua bidi niongeze ya 4 juu, au nimegundua basement inabidi nirekebishe.
Awali tu, yani kwenye hizi floor tatu ilikuwa ni apartment. Sasa nimegundua ile eneo langu ni biashara. Navunja kuta kuta, naweka frames.
Naanza kuvunja baadhi ya kuta naweka. Taratibu zake zikoje?
Yaani taratibu za ujenzi kote, hata kama unataka kujenga ukuta, unataka kurekebisha chochote, inabidi upewe kibali. Kibali kile ndio kitakachoonyesha kwamba huyu unataka kufanya kazi gani, kwa sababu kuna watu pia wanadanganya kwenye vibali kwamba unataka kuongeza ghorofa 2 kuongeza 3 au kuongeza 4. Kwa hiyo ukitaka kufanya marekebisho yote, renovation, sijui extension au maintenance, unataka sijui kukarabati au hata kubomoa, inabidi upewe kibali cha serikali.
Waje municipal engineer waje wakague waone kwamba unachotaka ukifanya ni sawa au si sawa. Kwa sababu unaweza kusema uongeze juu, kumbe foundation ni mbovu. Gorofa lako halina uwezo wa kuongeza kitu juu au chini au pembeni. Au unapotaka kuchimba pembeni, pembeni yako kuna jengo kubwa. Kwa hiyo maana yake ukichimba linaweza kuyumba, litayumbia huko kwa pembeni. Kwa hiyo yaani utaratibu uko wazi na wataalamu wapo, wataalamu wapo. Shida ni kwamba ni kuzingatia utaalamu. Yaani kwenye kuzingatia utaalamu ndio kuna shida. Lakini wataalamu wapo.
Inapojengwa ghorofa inakuwa ina details kwamba inatakiwa iwe na mzigo kiasi gani, ibebe nini.
Yes. Ni kama gari. Kama gari unavyoliona gari limeandikwa tani 2, tani 1, tani 20, lakini kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza inaitwa safety factor. Yaani kuna mzigo ambao designer anajua kabisa kwamba huu unaweza ukazidi, au kwenye lift umeandika usizidi kilo 1000 au watu 10, lakini wanaweka kabisa kwamba hapa kilo 1500 zinakaa, ila hawasemi. Kwa hiyo jengo linakuwa linakadiriwa kwamba mimi na matumizi yangu ni na hata ukienda kuomba kibali unasema hii kwa ajili ya wapangaji apartment, hii ni public building, hii ni jengo la mtu binafsi. Kwa hiyo wanakadiria kwamba utakuwa na mzigo kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa na design unaweka chuma, unaweka zege kulingana na foundation, kulingana na mzigo utakaoingia juu.
Ni majengo yote yana uwezekano wa kuwa na basement.
Yanawezekana, lakini ni design, umedesign vipi? Sasa basement huwezi kuiongeza kama haikuwepo. Ukitaka kuiongeza kama haikuwepo ni ngumu sana, kwa sababu una disturb foundation. Utapunguza eneo la kubeba mzigo, kwa sababu mzigo unavyoshuka juu unategemea na ukubwa wa eneo na mzigo wenyewe. Ukipunguza eneo, mzigo unakuwa mkubwa na udongo unaweza ukaathirika. Yaani zile wanaita stress zinazoshuka chini zinategemea na ukubwa na eneo.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukafanya renovation kwa vyovyote, na ndio maana kuna municipal engineer, ni lazima umshirikishe. Usipomshirikisha, unaweza usimshirikishe kwa sababu serikali haina resources za kusema kwamba kila sehemu kila mtu atakuwepo muda wote. Unaweza tu kuwa umezungushia mabati pale, hawaoni, labda ni mitaa ambayo imejificha sana, serikali haijapita, wewe unafanya kazi kinyamela nyamela, ndio hiyo kuleta matatizo. Lakini wananchi wanakuwa wanajua. Yaani wananchi wanajua. Shida pia sisi wananchi inabidi tuwe tunasema, yani tusikae tu kimya. Yaani kama mimi hapa nakaa na jirani yangu namuona anamnyanyasa mfanyakazi wake ndani, labda house girl ni kadogo dogo. Unatakiwa tuseme. Kwa mfano kule Goba mwaka jana kuna jengo lilianguka. Kuna mtu alikuwa anajenga, amejenga jengo afa akajaza kifusi kwa mbele yake ili kuweka level sawa sawa na barabara. Mimi nakumbuka nilipita pale, nikasimama, nilipoona anafanya hivi nikafika nikamwambia, hivi kitu unaionaje hapa? Hapo ukishindilia si utaangusha jengo? Aya, anasema hapana, hapa sisi tuna uzoefu. Ndio hiyo kuita wanaita mafundi Michael. Kwamba yani anaona tu anapunguza wataalamu, anafanya kazi mwenyewe na jengo lilianguka mpaka leo halijajengwa mpaka tena. Naam.
Amezungumza engineer vizuri kuhusu ripoti, imezungumzwa sana kuhusu Kariakoo. Kwa bahati mbaya si wengine tunatazama kwa macho yako yaliyopakwa rangi yakawekwa mabango, hatuoni uzee ule. Japo kwenye baadhi ya maeneo hatuwezi kupingana na hilo, yako majengo kwa macho unaona kwamba dhohofu.
Unayaona.
Ikitokea ripoti, Mheshimiwa Rais anasema pamoja na haya yote tulionayo, kuna uwezekano pale pote pakatinduliwa, inawezekana.
Yani unasikia dada? Yani swala la uzee wa jengo na uimara wake ni chache, yani athari yake ni ndogo sana. Ya jengo linaweza kuwa shida ni uimara wa lilivyojengwa.
Ndo hapo hapo engineer. Najua yako majengo kule gorofa Ngome Kongwe yana umri mara sijui mara ngapi ya umri wangu, yapo pale na yanaweza kubaki, mengine wanakarabati tu vizuri yakae kama.
Ya miaka 200.
Ikitokea sasa ndo ripoti imesema, nani atakuwa responsible kwenye hili?
Hiyo ripoti kwanza sio mara ya kwanza.
Kwa sababu ndio maana nasema ilikuwepo ile haikufanyiwa kazi 2006 sio 2005 kitu kama hicho. Mheshimiwa Rais miongoni mwa maelekezo ambayo ameyatoa
Kaguzi
Ameyatoa
ni ukaguzi mpya.
mpya Kariakoo.
Ndio maana nasema sasa kitaalamu hapo nani anatakiwa kuwa responsible?
kwa waziri mkuu.
Mimi nilikuwa na miliki, mimi nilipitia ujenzi na hivi na hivi na hivi, nilipitia process zote. Nani atakuwa responsible kufanya hiyo?
Yani hiyo mtu anayetakiwa kuwa responsible ni mamlaka za manispaa. Kwa mfano pale ni Ilala. Yani wale waliotoa vibali, kwa sababu kila unavyochimba, ukichimba ukigusa tu, natakiwa engineer wa manispaa aje akague, asaini. Kwa hiyo unaweza katoka ripoti majengo 300 ni mabovu, lakini wale wenye majengo 300 wanasema mbona tumefuata procedure, wakienda mahakamani wanawashinda. Kwa hiyo inakuwa ni kesi ngumu sana, ni kesi ngumu sana. Sasa cha msingi ambacho mimi na shauri ni kwamba yani Inabidi serikali ichukue maamuzi ambayo saa nyingine sio ya kufurahisha watu. Unajua ukitaka kufanya jambo ambalo Waingereza wanasema maendeleo, development is not negotiable.
Absolutely.
Yaani maendeleo sio makubaliano kwamba tukiamua hapo barabara ipite kwa public interest inabidi barabara ipite.
Makubaliano.
Kabisa.
Kuna watu watavunjiwa nyumba, lakini kuna wengi wataokolewa na barabara. Sasa majengo kuna watu wanatumia. Mimi nimepata kamtaji kangu naenda kufungua duka. Sihitaji kujua ubora wa jengo. Mimi nataka tu kauchochoro tukalia kwa kule eneo limebana, nataka kauchochoro. Kumbe jengo ni bovu. Yule ambaye wale wanaojenga wale wa unajua KARIAKOO kuna tabia ya kujenga kwa mikataba kwamba nitatumia miaka sijui 20 au nakupa floor ngapi. Kwa hiyo yule mkandara yule mwenye anataka abane matumizi, anataka abane tu matumizi pale ili apate pesa yake irudi kiharaka, kwa sababu unakuta mtu mwingine amekopa. Kwa sasa mnajikuta kuna urasimu fulani. Yes, ambao sasa serikali inabidi ichukue hatua kali kwamba yani watu wakiona jengo linavunjwa kwa sababu ya ubovu hawezi kurudia makosa. Kwa sababu hakuna kosa jipya, makosa yote yanajulikana. Wanajua kabisa hapa tumepunguza nondo, tumepunguza ratio, tumepunguza hiki. Kwa hiyo kama majengo yakivunjwa hata mawili matatu, hapo watu wataamka, watasema kwamba sasa serikali iko serious.
Kabisa.
Tusirudie huu mchezo.
Au mimi ningeshauri kitokea pamenini wajenge kama nyumba zao zile.
Sawa.
Unaona majengo ya Kawe pale.
Ndio.
Yaani KARIAKOO yote. Unajua kwanza itabadilisha image ya jiji. Ila nimewaza mbali sana.
Maeneo ya watu yale.
Nimewaza.
Sawa bana, tuna
Sasa maeneo ya watu, lakini sheria inasema eneo lote ni la jamhuri. Kitu chochote kinaweza ku.
Injinia, tunakushukuru sana. Kama una neno la mwisho la kumalizia, labda umekaa KARIAKOO, umefanya majengo kadhaa KARIAKOO, umeona neno lolote la kiutaalam sasa kwa kwenda KARIAKOO pale?
Neno lingine, mambo ambayo ya kitaalamu ambayo naweza kuzungumza ni kwamba unajua ukipita kwenye jengo la ujenzi unakuta kuna bodi inaitwa signboard, imeandikwa structural engineer, architect, sijui contractor na nini.
Naona sana.
Hasa vile vingi vinakuwa wengi wao wale wenye majengo wao wananunua. Yaani mimi ni contractor. Unakuta tu tunaongea naye, ananiambia bana weka bango hapo, mimi nitasimamia mwenyewe na mafundi wangu. Mafundi wangu nawatoa sijui Moshi, natoa Mtwara. Na wanakuja hapa na wanafungia mule wanafanya kazi. Kwa hiyo vibao vingi mara nyingi sana bodi ya wakandarasi na bodi ya architect inabidi wakague yale mabao wanaweka tu pale kama mageresha. Kilichoko kule ndani sio. Na mabosi wale maclient wawazingatie wataalam na Watanzania tuwe proactive.
Kabisa.
Ukiona kuna tatizo, unajua hata watu wanaelewa, hata mtu kama hajasoma anajua hapa umefanya uongo.
Sema.
Tuseme tutoe kwenye mamlaka, unasema polisi, mamlaka zipo nyingi, watatusaidia, lakini tuseme tu serikali serikali serikali, hapana.
Haya bana, huyo ni Engineer Yuda Kemincha. Tumezungumza naye kwa uchache, lakini tumepata mengi sana kutokea kule. Tunakushukuru sana.
Asante.
Na tukirejea hapa ni muda wa news updates. Baadaye baadaye pia tutajiunga na Samson Charles kwenye Wino Mzito kule KARIAKOO kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali na wafanyabiashara na wadau ambao na kupata updates za kile ambacho kinaendelea kule. Karibu sana. Tukirejea hapa ni news update.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni East Africa Radio. Hii ni East Africa Radio. News Update.